Mimi ninavyoona kwamba ule mtoto amejikoroga kwa Diamond kwa sababu Diamond ni star na ameshapeperusha bendera ya Tanzania na sisi wenyewe tunamkubali kama Matera. Kwa hiyo ule mtoto alichokiongelea mimi nimemsikia, yani anafanya upumbavu, anabishana na mtu ambaye ukinyia mkono hauwezi kuulamba, ni lazima uoshe ufute. Lakini Diamond ni mtu ambaye namkubali, ni brother ambaye arudishi matoleo, sababu Diamond mpaka sasa hivi alichokiongea kwamba hajajibu chochote, kwamba alimwambia mtoto kwamba mimi sibishani na mtu yoyote, mimi nafanya mziki wangu. Kwa hiyo yule mtoto amejikoroga kwa mtu ambaye ni Tera. Ndio.
Jina langu ni King Mohamed na karibu sana kama ndio mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu bana. Ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli, ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu. Niko na mmoja wa wasanii ambao wanakuja vizuri katika industry ya muziki wa hip hop katika kanda ya kaskazini, Abisola Boy, mzee wa moto kokoto kibanya, wana ndindindi tera
Oh, da, ni yule yule Abisola Boy mzee wa moto kokoto kibanya na kuwaje mameni Mohamed?
kama kawaida, nyama ni mwingi.
Kama kawa mzee. Au mnyama ni mwingi ni moto kokoto kibanya, bado tunaendelea kugusa kule kule kunako. Ndio mzee.
Bana, kabla tujafika mbali, nadhani mshalisikia sakata la Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa upande wako kama msanii walizungumziaje?
Ndio. Mimi ninavyoona kwamba ule mtoto amejikoroga kwa Diamond kwa sababu Diamond ni star na ameshapeperusha bendera ya Tanzania na sisi wenyewe tunamkubali kama Matera. Kwa hiyo ule mtoto alichokiongelea mimi nimemsikia, yani anafanya upumbavu, anabishana na mtu ambaye ukinyia mkono hauwezi kuulamba, ni lazima uoshe ufute. Lakini Diamond ni mtu ambaye namkubali, ni brother ambaye arudishi matoleo, sababu Diamond mpaka sasa hivi alichokiongea kwamba hajajibu chochote, kwamba alimwambia mtoto kwamba mimi sibishani na mtu yoyote, mimi nafanya mziki wangu. Kwa hiyo yule mtoto amejikoroga kwa mtu ambaye ni Tera. Ndio.
Bana, tumeona hapo karibuni mmeachia project zako back to back.
Ndio.
Umeachia Elboru, sasa hivi umeachia Sawa, I think kama sikosei, mambo umefanya Sungu Boy pamoja na DM Killer.
Ndio.
Kwa nini kama ni back to back na leo ni moja wasanii ambao ukiachia ngoma promotion ni kubwa, na wasanii wengine vipi kwa upande wako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki Abisola Boy kwa sababu ukicheki harakati zangu za mwanzo na sasa hivi ni tofauti ndugu yangu. Kwa sababu gani? Unajua sometimes unaweza kupatia manyanyaso fulani kwenye mziki alafu ukajifunza kitu, au sometimes ni management mbovu. Umeona ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kujiongeza ndugu yangu, unajua. Alafu hamna msanii ambaye amefanya kama mimi, naweza nikasema ni amkame ni artist ambaye nimekuja kwa fujo. Sababu nimeachia tu juzi Liburu, lakini sasa hivi tumeachia Washa. Nimemshirikisha mdogo wangu Sungu Bwai, yuko na MD Killer na wameua kinyama kwenye kazi. Kwa hiyo ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, ninachokifanya yuko nyuma yangu, na pia kuna watu ambao wako nyuma yangu wananipambania. Ndio maana kila interview unaona niko na Get to Know TV, sababu Get to Know TV naweza kusema ni mdhamini wangu mkubwa sana. Ndio.
Kwa tumeona umeachia ngoma mbili back to back, tutegemee nini kwa mwakani? Maana mwaka unaelekea mwishoni hapo.
Watu wategemee vitu vizuri kwa sababu hivi karibuni kabla ya Krismasi kuna tour ambayo naweza nikaiandaa. Kwa hiyo tuombeane Mungu, sababu Mungu ndo muweza wa yote ndugu yangu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana, alafu nikiongea sana mengi nitaharibu mwanangu Get to Know. Ndio.
Tupe kionjo kimoja cha Washa, kionjo kidogo cha Washa.
Tumekula bata, tumekula pizza, tumekula baga. We waki. We waki. Kitu kama hiyo, afu vitu vingine mtapata kwa sababu nikiwamalizia mtakosa mautamu maudambu. Alafu na hii ni Get to Know TV, chombo kwa hewa, wanaendelea kuboost kule kule kunako na wanaendelea kugusa kule kule kunako. Nyuma ya kamera ni mwanangu Get to Know TV au King Mohamed, kwa sababu ni mtu ambaye amenishika mkono tour zangu ninazofanya. Unajua hamna mtu anaweza kufanya kama yeye, unajua. Na kama unavyoona hapa ziko media mbili wananisapoti hawa watu hawa, media mbili hizi na wanawasha moto.
Mbili.
Kwa hiyo fans wangu ambao unaangalia, endelea kufuatilia online TV, Get to Know TV ni moto kokoto kibanya, tunamaliza kitera. Kazi iko hapo YouTube inaitwa Washa, na tumekuja kuwasha kweli mzee.
Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Abisola Boy. Bana, hii ni kifupi Inakuja bonge moja la interview na Abisola Boy kuhusiana na harakati zake za muziki alipoanza mpaka hapa alipofika. Kwa nini muziki? Kwa nini asingetaka kufanya kazi nyingine, asingekuwa mfanya biashara? Kwa nini kaamua kuimba muziki? Jina langu ni King Mohamed. Mpaka next time, I'm out. Ciao.